Sawa. Baada ya semina uanze safari kutembea na Bwana ukiwa umekaa vizuri, sema haleluya. Haleluya. Nilienda kule nikasema yule nishawazunguka wapo Tanzania, nikasema hawa hawafai. Wa kule Moshi, nilikuwa na Moshi, nikasema hawa hawana upako. Naenda kwa yule rafiki yangu yuko mahali fulani. Nikavuka nikaenda. Niko kwenye basi usiku naenda huko, na yeye usiku anaonyeshwa maono juu yangu. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Anasema huyu anayekuja nina deni na yeye. Nimefika kule asubuhi nina furaha kama nini kwamba ndio nimefika sasa. Kama unavyosikia furaha ukifika mbele ya mtumishi wa Mungu, unajua sasa nimemkuta mtumishi wa Mungu, shida yangu imeisha. Haijaisha bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuisha. Nilifika pale akanipokea. Tukaenda mahali alikuwa anahubiri. Nikiwa nimekaa ndani ya gari, vijana wanafunga funga vyombo. Alikuwa na mahali anahubiri kila siku nje. Akaja kwenye gari yake, akanambia hebu niambie ulikuwa unasema? Sorry, samahani, sikuzima hii simu. Akasema nilikuwa umeniambia kwamba unataka kuongea na mimi. Tukae hapa ndani ya gari tukiwa tunaongea. Ngoja nizime hii simu, niweke silence. Tukiwa tunaongea ili sasa nijue kabla sijapanda juu kuhubiri. Nataka kumuuliza, akasema by the way nimekumbuka leo usiku nimekuona. Nikamuuliza uliniona wapi? Kwenye ndoto. Nimekuota uko kwenye matatu hizi haisi daladala. Na hii chai tunaita chai maragi. Uko pale, gari ni ya kwako na wewe ndio conductor. Na unakusanya fedha uko huku nyuma. Mimi nimesimama stage nasubiri gari, ukapita. Ulivyoniona ukasema kama vile nikagonga gonga gari isimame. Gari inaendeshwa na abiria wako ndani. Nikasema sema, nikamwambia wewe uendi. Akaniambia wewe su ulitakiwa kumtumikia Mungu, wewe unafanya nini huko kwenye hiyo nini? Nikamwambia subiri kidogo kwanza niende trip hii alafu nirudi. Tukaenda, tukamwacha pale. Sasa nilivyokaa nikaanza kumuelezea, hakunijibu kitu. Sasa mimi sijui kama Mungu alikuwa ashasema naye kwa maana nyingine mbali na hiyo ndoto akasema, sijui. Tukaenda, nilikaa wiki mbili tukahubiri. Tukaenda mahali fulani tena kuhubiri, wakati anafunga tena vyombo, nikakaa mwenyewe kwenye gari. Bwana akasema na mimi, neno langu haliwezi kunirudia bure, lazima litimize makusudi yake, na leo limekukamata. Nilitoka kwenye ule mji kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Maombi niliokuwa nimeenda kuyafuata, sikuombewa na hakuniombea. Ndio nasema sijui kama Mungu alisema naye, hakuniombea, hakunigusa. Nikageuza nikarudi. Alinipa tu 1000 ya Kenya, niwanunulie watoto maembe. Maembe ya kule ni matamu sana. Niwanunulie watoto maembe uwapelekee. Basi nilivuka ule mpaka wa pale Taveta kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Nimeloa, nimekata tamaa, maana niliona narudi kwenye msiba ule ule nilio nao. Wakati huo niko katika hali ngumu, nimekonda, ukiweka maji hapa yanasimama. Nimekuwa kitu cha ajabu. Shilingi 50, senti 50, sio ndo shilingi 50, senti. Shilingi 50 ndo nini? Senti 50 ndo kile kidude kile kinakaa nini? Si ndo senti 50. Kuitafuta ilikuwa ni issue. Wakati huo namnyang'anya, nakumbuka binti yangu alikuwa na birthday, akapewa mtu akampa 500, akanunua, nikamnyang'anya, nikasema ni ya mboga, maana hakuna chakula. Wakati huo nakoroga uji uwe mzito ndio uwe kama ugali, uliwe na chumvi na malimao. Ni mtu aliyetoroka kile ambacho nilichokuwa nimeahidi na nimeahidiwa kukifanya. Alafu mimi nikaishia huko, ulimwengu kanichukua, sio kwenye dhambi, lakini ulimwengu kasema maisha si ndio haya, kila kitu niko nacho, shida iko wapi? Dede. Alipoweka stop order, hakuna mtumishi aliyeweza kunifungua. Hamna. Nilitembea, nikazunguka, nikapigia marafiki zangu huko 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 huko, watumishi wa Mungu, hakuna hata mmoja aliyeniweza, na huyu hata niliyemfuata pia hakuniombea wala kuweka mikono. Sasa wako watu ambao tuko ndani ya kanisa ambao tuna kiapo na Mungu, ambapo kile kiapo kinakuwa kimetushikilia. Ilihitaji neema kwa Daudi kuweza kutambua, na ndipo alipotambua alijua kwa jinsi anavyoenda hawezi kutimiliza hukumu ya Mungu. Kwanza aliruhusu neno lake liwe kiongozi, kwa sababu unapoweka kiapo ama mnapopatana na Mungu alafu ikafika mahali ukashindwa kutimiza, ina maana kuna mahali umeshindwa kumwelewa Mungu. Na kwa jinsi hiyo sasa, ile nafasi yako ya kukaa na kutimiliza kile ambacho ulitakiwa kukitimiliza inakuwa huwezi kukaa hapo, unashindwa, huwezi, unakuwa uko katika eneo lingine. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini nakumbuka nilikuja nikaingia tu mwenyewe kwenye maombi nyumbani kwangu baada ya kuzurura sana, na Bwana ndo akasema na mimi, nikaunganisha na lile alilosema na mimi kwamba nimekukamata. Basi nikasarenda, na ndipo sarenda ndo akatengeneza mazingira mengine ambayo sasa nisieleze sana, nitaka kuzungumza na wewe kuhusu kiapo. Basi ndo akanikamata, na ndio leo unaniona nimesimama mpaka leo, miaka 20 na sijageuka. Na tangu sasa, tangu nilivyorudi nikalipa deni langu, ilinigharimu miaka 5 kulipa hilo deni. Na baada ya miaka 7, ilikuwa miaka 7 ama 8, ila miaka 5 ndio nilipita nayo katika huo ugumu fulani. Na ilipofika sasa ndio ije ikaja ile miaka 3 ya kumalizia, ndio nikatolewa usingizi siku 3 silali. Mchana na usiku mimi nilikuwa silali. Mchana na usiku mimi niko macho. Nalala usiku nikiwa niko macho hivi, naona tu mbingu imefunguka, malaika wanapiga ngoma tu tu tu, wanaimba, wanashangilia. Nasema sasa mnashangilia nini? Kwa sababu umeshinda, umevuka. Sasa hiyo anasema nimeshinda, nimevuka, sijatoka hapo nilipo katika ulimwengu wa damu na nyama. Bado maisha yangu ni yale yale ya ziki, bado tabu ni ile ile, bado mateso ni yale yale. Kwa mimi nikaelewa, nikajua sasa basi sasa hivi Mungu atafungua mlango. Sasa hichi kipande cha pili ninachosema na wewe, nasema na wewe kuhusu hiyo gharama ambayo nasema kwamba itakugharimu wewe kuja kuilipa. Kwamba kile ambacho aidha yeye ndo alisema ufanye na wewe ukakubali, hicho ni kiapo. Aidha ni wewe ulimwambia wewe kwamba mimi ukinifanyia hivi nitafanya hivi, na yeye akakubali, hicho ni kiapo. Kwamba sasa inapokuja sasa unakuja kulipa ile gharama niliyosema itakao kuwa kubwa, kwa sababu inabidi sasa umtumikie yeye, na kumtumikia yeye ni mpaka afike mahali aridhike ya kwamba sasa lile deni limefutika. Kwa lile deni limefutika, sasa ndipo pale utaanza kuona wema wake. Kwa hiyo sasa mimi nilipofunguliwa mbingu nikaona kwamba nimeshinda na nimevuka, nilijua kesho yake milango inafunguka ulimwengu wa damu na nyama. Lakini likatika mwaka tena, ikakatika mwaka tena, ikakatika mwaka tena, ndipo sasa akaanza kujitokeza. Na alivyoanza kujitokeza, tangu alipojitokeza wakati huo hajaufunga mlango wake mpaka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajaufunga kwa sababu mimi nilisimamia hapo na sijaondoka hapo. Sasa tatizo letu ni kwamba tunapokosa ufahamu, alafu tukafikiri kwamba unaweza ukaingia kwa Mungu unavyotaka, alafu ukatoka unavyotaka. Unaweza ukafanya unavyotaka leo, kesho ukaamua maamuzi si ni yangu. Jana nilikutumikia, leo si uniache mimi niende. Jana nilifanya, leo si uniache nifanyie kwangu. Hautatoka hapo. Hautatoka hapo. Ndio maana hata leo bado tunalia na huku tukimtumikia, bado tunalia huku tukiwa tunamwabudu. Lakini na ifike mahali mioyo yetu ipokee ufahamu, ili ujue kwamba ukiingia kwenye agano la kiapo na Mungu hakuna kutoka. Hakuna kutoka. Ili uweze kufurahia sasa ule wema wake ndani ya kile kiapo. Na ndio maana Biblia inasema katika Zaburi ya 91 mstari ule wa 4. Hebu nisomee
Zaburi ya 91
mstari wa 4.
mstari wa 4, neno la Mungu linasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa 5.
Yaani hiyo tu. Uaminifu wake ni ngao. Kwa maana yake ni kwamba yeye akishasimama baada ya wewe kuthibitika kwake, ule uaminifu wake wa yeye kusimama na wewe unabakia kuwa ngao ya kukulinda wewe katika maisha yako. Kwa hiyo sasa ile ngao sasa adui hawezi kuivuka.
Atakirusha mishale yake itagonga kwenye ile ngao na itadondoka chini. Unabakia kuwa salama, na vile alivyokupa vyabakia kuwa salama, na kila kitu chako kinabakia kuwa salama. Kitaguswa tu wakati yeye ameruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Na hiyo ndio ikanifundisha, ikifika mahali nikiona mshale umepenya mpaka ukanikuta, najua hapa kuna utukufu mwingine napelekwa. Na ndivyo ambavyo imekuwa. Kuna wakati mpaka unaona anagusa mpaka anafika mahali unasema sasa Mungu, sasa sasa. Nalia, naona asemi, nalia, basi nabaki kimya, natulia. Nakubaliana na ile hali, alafu kisha napotelea ndani ya hiyo hali kama ambaye sio mimi. Nakaa hapo. Alafu unakuja unashangaa, ameshanipeleka kwenye utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ufahamu tunapoupata, itatengeneza mazingira ya wepesi na urahisi katika mwendo wetu wa wokovu tunavyotembea na Mungu, kwa sababu katika kutembea kwenye wokovu lazima tutembee na Bwana. Haleluya! Hatuwezi kwenda wenyewe kusema kwamba nakimbia nikamtafute, nakimbia nikamkute. Mwendo wa wokovu lazima uwe umpate kwanza, ndio mwanze safari naye. Lakini kama bado unafukuzana naye ukamkamata, tafuta namna ya kumpata kwanza, na ndio maana tuko hapa ili uhakikishe kabisa kwamba unamkamataje Kristo, sio kumkamata ni kwa kumkamata, yaani unapatanaje naye, ili sasa ndio uanze kutembea naye. Mwendo wako utakuwa ni wa shwari, wa utulivu. Kipindi huko nyuma moyo wangu ulikuwa hauishi ghadhabu, hauishi mashaka, hauishi wasiwasi. Nilikuwa naweza nikakaa nafika mahali mpaka napata nini, mpaka nasikia moyo unadunda tu, mpaka naiona kwenye nguo inaenda du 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 du. Moyo unauma mpaka nafika mahali nasema nitakuja kushikwa na ugonjwa wa moyo. Kitu kidogo unakuta hivi. Alafu sasa unakuta shetani anazungusha watu, kila ukigeuka hivi watakuumiza, ukigeuka hivi watakuumiza. Kwa hiyo unaishi katika maumivu, mara hiki kimeenda hivi, mara kimeenda hivi. Unajikuta kwenye stress, unazeeka hata kabla wakati wako, unaonekana na sura ya mzee kabla wakati wako, lakini kumbe ni kwa sababu nilikosa ufahamu. Lakini nilipopata ufahamu, natafuta ni wakati gani nione stress ndani yangu, hata kama watu wakinighadhabisha kwa kiasi gani, hata kama shetani ataingia. Unajua jana tulipokuwa kwenye basi, tena ndo nimekumbushwa sasa hivi, si nilienda kakaa kule nyuma. Kwanza niliamka ghafla pale tulikuwa tumekaa nje, basi lilipokuja pale tulikuwa tumekaa tunaongea stendi, si niliamka ghafla tukasema basi yenyewe si ndio hii, tukaenda. Tulipoingia ile bagi ilitokea pale, nikaenda kukaa kule nyuma. Nikatoka kule nyuma, nikaamka tena ghafla, njoo njoo njoo, nikaamka ghafla nikaja pale mbele. Sasa pale mbele nikawa natafuta simu yangu siioni. Nimetoa kila kitu kwenye pochi, sioni simu. Sasa nikawaza nikasema, hii labda pale stendi nilipoamka ilidondoka, ama ni pale nyuma. Kama ulikuwa unaniona mara nyingi nilikuwa naangalia kule nyuma, yani kama vile najaribu kutaka kusema kitu, lakini nasikia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nikatulia. Nasikia moyo unataka kughadhabika, nasikia kama vile kuna mkono unarudisha chini, mkono unarudisha chini. Nikatulia. Nikatoa tena vitu kwenye pochi. Nilitoa kila kitu kwenye pochi nikaweka chini kwenye kiti. Si nilikaa mwenyewe kwenye kile kiti. Hamna simu. Nikaanza kuandaa moyo wangu namna gani ya kukabiliana na hilo, kwamba sasa nikufate wewe, niombe tupige simu ili kuzuia. Na jana yake kuna mtu alikuwa ametuma hela kwa ajili ya kazi zake alikuwa ametaka zifanyike, ziko humo ndani kwenye M-Pesa. Nikasema sasa mimi nataka nikufuate, nasikia tulia. Nikatulia. Mimi nikakaa kabisa, nikasema basi Bwana Yesu, unajua mimi ninachoomba, naomba neema yako initoshe. Nikakaa. Tumeenda we, tumeenda we, tumeenda we. Sijui nilikuwa natoa nini kwenye pochi, sijui ni maji, sijui nini. Naiona simu hapo juu mahali ambapo huwezi dhania nimetoa kila kitu mpaka chini na bagi libaki tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kuweza kughadhabisha, na ingekuwa ni zamani, ningehangaika, yani mpaka hata ningeomba tena basi lisimame. Lakini nishuke nirudi nikatafute simu yangu. Lakini nikaenda na simu nikaenda. Sasa kama ilikuwa humo humo ndani mimi sijui. Kama ilikuwa vipi mimi sijui. Ni kitu gani kilifanyika usiniulize, lakini niliona simu kwenye pochi. Lakini moyo wangu ukiwa umetulia. Kwa hiyo kuna wakati tunaishi maisha ya kughadhabika ndani ya mioyo yetu. Ni wakati ambapo Tumeshindwa kutembea na yeye, bado tunamtafuta. Ukiona ndani ya moyo wako chochote ambacho kinafanyika kwenye maisha yako na kinapata nafasi ya kugusa moyo, mwenye moyo hajakaa hapo. Kwa hiyo hamjatembea pamoja, kuna mahali umemwacha, bado uko safarini unaendelea kumfikia. Lakini sasa kwa neno ambalo Bwana anakuja kusema nawe kupitia mtumishi wa Mungu na kupitia mimi na mwingine atakayekuja kusimama, ninaamini kabisa mpaka tunamaliza semina hii utajikuta uko na Yesu hapa, mnaenda mkitembea, mkizungumza, mkicheka, akisema na wewe.
Amen.
Na hii ndio ile maana ya kwamba watu sisi ni tabia ambayo tumekuwa nayo na mimi nilikuwa nayo, kwamba ili basi Bwana aweze kusema na mimi lazima nikatafute chumba kiko wapi. Sijasema tusijifungie ndani kufunga na kuomba. Nisikilize nafundisha nini. Lazima nitafute chumba nijifungie ndani nifunge na kuomba. Sijasema tusifunge na kuomba. Ninafundisha kitu chingine. Nifunge ndani ndipo niombe, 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 alafu ndio Mungu sasa aje aseme, nimsikie sasa akisema, kwa sababu nilikuwa kwenye uwepo wake. Sikiliza nikueleze, unatakiwa kukaa uweponi mwake siku zote, kila dakika, kila wakati. Hiyo ndio kutembea naye. Unapotembea naye, uwepo wake hautaondoka, maana mahali alipo uwepo wake ndipo ulipo. Na wewe ukiweza ukaanza kutembea naye, ukajikusanya, alafu ukaanza kutembea naye, uwepo wake Mungu hautakuacha na utukufu wake hautakuacha, kwa sababu atakuwa pamoja nawe siku zote na ikibidi hadi utimilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo haina maana usiende kujifungia chumbani na kuomba. Kuna maombi ya faragha yale atasema pia, lakini kuna wakati mwasemezana kama mtu na rafiki yake, mwatembea, unashangaa tu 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 ashakutupia tipu. Kuna wakati mwingine unakuta nimekaa tu, naweza nikaa naongea na mtu mara nishachukua kalamu na karatasi huyo nishaanza kuandika, ashasema. Lakini niko na watu wengine naongea, labda niko kwenye kikao, labda niko sijui wapi natembea. Mimi kila mahali hii unaona tena kalamu yuko ndani, miwani yangu iko huku ndani na kalamu naiweka karibu karibu, na notebook haitoki kitandani. Ninakuwa na, yani siwezi kulala bila notebook, bila kalamu, bila Biblia. Sasa usiniulize mpaka nikasema mtu sasa ningekuwa na mume angeniacha. Hama mtu akisema nataka kunioa sasa inabidi avumilie hayo, kwa sababu yeye atakaa katikati yangu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ama ndio nitaweka kwenye meza. Nasema hivyo nikiwa na maana gani? Eti nawachekesha tu. Lakini nasema hivyo nikiwa na maana gani? Kwa sababu saa yoyote anasema, kwa sababu niko naye. Sasa kama nimeshaelewa hivyo, sihitaji kwenda kwanza ngoja ningoje saa yangu ya maombi haijafika, kwa hiyo ngoja niendelee na shughuli zangu. Hapana, hapo hapo ukiwa kwenye shughuli zako anapaswa aseme. Ukiwa kazini anapaswa aseme. Ukiwa jikoni anapaswa aseme. Ukiwa unaosha vyombo anapaswa aseme. Chochote unachofanya anapaswa aseme. Usisubiri ulale ndio aote ndoto. Ziko maono ambayo unaweza ukaona ukiwa unatembea wazi wazi. Anasema pia kwa kukuonyesha. Anaweza ukamwona mtu unamwangalia na anakuambia unamwona huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Anafungua moyo wake kwako, unamwona alivyo, anasema kila kitu na wewe. Sio lazima ufunge na kuomba ndio aweze kusema. Tafuta kukaa na yeye, tafuta kutembea na yeye, utamsikia, maana yeye ni rafiki mwema na hafichi siri yake kwa rafiki yake. Haleluya!
Amen.
Hafichi, hawezi kukuficha. Kuna siku fulani nikiwa naandaa masomo, tuna chuo sasa, ninaandaa masomo ya darasa nalokwenda kufundisha. Pale pale niliona aligeuza kibao, akaanza kuniletea mambo mengine ya ulimwengu wa roho wa ufalme wa shetani na ufalme wake. Na mimi nikakata kona, si nishamjua. Nikakata kona, nikaacha kile nilichokuwa nafanya, nikashuka chini, nikaanza. Anasema na mimi natype, anasema na mimi natype, anasema na mimi, anasema na nikaona huku sasa spidi inashindwa, nikaanza naenda na kalamu, nikasema nitakuja kunini. Nikaandika karatasi karibu 4, sijui karibu ngapi. Akasema, akasema, nikasema naenda sasa, naenda kumalizia kutype. Nikatype, nikatype, nikatype mpaka usiku. Nikasema hii moja iliyobaki nitaimalizia asubuhi. Nikasave, nikafunga kwenye kompyuta, yani nikafunga mimi nikaenda kulala. Asubuhi nilitafuta zile data kila mahali kwenye kompyuta hamna. Kaniambia zimeibiwa.
Kwa sababu kitu ambacho nimekupa ni siri ya kuufunua ufalme wa shetani, zimeibiwa. Nakupa tena, nikapewa tena asubuhi, nirudie tena kwenda kuandika. Nasema na wewe habari gani? Nasema na wewe habari za kwamba hakikisha unatembea naye, unakuwa naye, ulimwengu wote utaujua ulivyo. Hata kitu gani ambacho utaona tu vitu vinafanyika, wewe utajua kwa nini vinafanyika, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa anakuambia, si unaona hii inafanyika hivi, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Si unaona huyu anaenda hivi, anaenda kufanya hivi na hivi na hivi. Huyu amekwambia hivi, alikuwa kwenye uzinzi, anakudanganya, eti tumbo linamuuma, alikuwa kwenye uzinzi. So huyu alisema hivi. Sasa wewe unafahamu kwa sababu uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio kanisa. Sasa Daudi akakaa chini akasema, sasa nataka nifike mahali niweze kutimiliza hukumu ya haki yako. Hukumu ya haki yake Kristo Yesu ni pale mahali sasa unapofika mahali umejua sheria yake, kwa maana umejua kanuni zake. Kanuni zake zimefunga vitu vinne vitano, nitavisema kimoja kimoja baadaye. Zimefunga amri ya Mungu, amri zake Mungu, zimefunga maagizo yake Mungu, zimefunga sheria za Mungu, zimefunga hukumu zake Mungu, zimefunga na baraka zake Mungu, zimefunga na tamko la Mungu. Kuna wakati Mungu anatoa tamko lake, statement, ni tofauti na amri, ni tofauti na agizo. Agizo anakuagiza akatekeleze. Kuna wakati anatoa statement yake, anatoa yani tamko lake la kile anachotaka kufanya. So hayo yote yanakuwa yamefungwa kwa kitu kimoja kinachoitwa kanuni. Na kanuni hizo za Mungu, kanuni ya Mungu ndio hiyo ambayo sasa Daudi akawa anaizungumzia ya kwamba sasa nataka nifikilize hiyo hukumu yako, niweze ya haki yako, kwamba nataka nikae katika haki yako. Sasa si nimeshindwa kutembea kwenye amri zako, maana mimi mara naanguka nafanya hivi. Si nimeshindwa kutembea katika maagizo yako, maana pia kutekeleza yale ninayotakiwa kutekeleza nashindwa. Si nashindwa kukaa hata kwenye mapenzi yako, siyafanyi yaliyo mapenzi yako. Nashindwa kukaa kwenye hukumu zako. Najua hii ni dhambi, lakini mimi natenda dhambi hiyo. Kwani watu mliokoka hamjui kama uzinzi ni dhambi? Mbona watu wanazini? Hamjui kusema uongo ni dhambi? Mbona watu wanasema uongo? Si tunajua? Mbona tunasema uongo? Mbona na mengine na mengine, mbona tuwasengenyana? Ni kutokujua sasa sheria zake, hukumu zake na kadhalika. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, unapofika mahali pa kuelewa hizo, neema ya Mungu sasa inaanza kutenda kazi ndani yako. Neema ya Mungu inaanza kutenda kazi na kuanza kukuondoa ama kuviondoa vile ambavyo vilikuwa vinakushikilia. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanya maamuzi sasa ya kukaa na Bwana, na wale ambao walikuwa wanakaa kama kizuizi cha kuzuia, inabidi waanze kufukuzwa ili Bwana atengenezewe mazingira yaliyo mazuri ya kukaa na wewe na kutembea na wewe pasipo kizuizi chochote. Kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vimekushikilia, ambavyo vilikuwa vinakufanya uwe nje ya kanuni ya Mungu, vikishaondolewa, haujafunga na kuomba hapo, utaanza kuona badiliko katika maisha yako. Yaani utaanza kuona tu, kuna wakati fulani utakaa, utaanza kuona kitu fulani nilikuwa nafanya, kitu fulani nilikuwa na, lakini sasa hivi naona kama vile nimekaa muda mrefu, mbona ilikuwa kitu kidogo tu, ikija kitu kama hichi nishasema uongo. Lakini sasa hivi naona kama vile kimeanza kuondoka. Hautajua kwa sababu sio wewe unafanya na sio kwa nguvu zako, ila kwa sababu wewe ulifanya maamuzi ya kukubali na kutaka kuwa na Bwana karibu, na yeye amekusogelea. Ina maana malaika watenda kazi inabidi lazima wafagie mazingira kwanza, wayaweke yakae vizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio shughuli yako. Wao wakishamuona ameinuka sasa anakusogelea, wao watayatengeneza mazingira yakae vizuri, na yale yaliyokuwa yanakuzuilia wewe itabidi pisheni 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 pisheni, then Bwana wa utukufu anaingia na kufanya makao, na akishafanya unaanza kuona badiliko linaanza kuonekana ndani yako. Badiliko gani hilo litakalokuwa linaonekana? Utaona badiliko la ndani yako, utaanza kusikia moyo unaanza kupata kiu mpya kwa ajili ya neno la Mungu. Kiu mpya. Unasikia mimi sitaki kukosa ibada. Ukikaa ndani ya ibada unasikia kama vile hutaki hata ibada iishe. Wasikia kuburudika. Ina maana vile vizuizi vilivyokuwa vinakuzuia, ukifika kwenye ibada unalala, unakaa kama vile haupo, Ama unakaa hapo lakini akili iko kwa Manzese, unakaa hapo lakini akili iko kule, unakaa hapo lakini yani wewe mwili wako unauona uko hapo, lakini wewe mwenyewe unajikuta utaanza kuona kwamba unakuwa macho na hakuna neno unataka likupite. Unataka kila kitu kimeze, kwa sababu sasa ndani ya moyo wako lile bakuli liko empty. Vile vitu vilivyokuwa vimejazana pale ambavyo vilikuwa vinachukua nafasi hata ya neno la Mungu kuweza kuingia na kukaa. Sasa likija linataka kuingia, linakuta kumejaa, linabaki linarudi nyuma. Na wewe unakaa tu pale kwenye kanisa kama mzigo, ukitoka unasema nimetoka ibadani, lakini hamna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika maisha yako wewe na wokovu ulionao na ufalme wa Mungu. Unakuwa upo tu. Na ndio maana hata ukiwa kule mtaani unajikuta maisha yako yanafanana na wale wengine, lakini pale utaanza kuona vitu tofauti. Utaanza hata ukiona mtu anatenda makosa unasikia unaumia. Pale mwanzo ulikuwa ujali. Unajua sasa hivi mchungaji, hata tunatafuta, tunaenda kushuhudia, tunashuhudia watu. Sasa sijasema tusishuhudie, na kuna kitu nataka kukisema hapa, lakini lazima niseme hiki. Tunaenda kushuhudia, tunaenda sio kufanya ama tunafanya mikutano na nini, lakini mara nyingi tunafanya kwa ajili ya kujaza kanisa. Kweli uongo? Utajaza watu 100, utajaza watu 1000. Alafu kati ya wale watu 1000 hamna mtu anaenda mbinguni, kwa sababu hamna moyo hata mmoja ulio mtupu kwa ajili ya kupokea sasa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unajikuta umejaza mzigo ndani ya kanisa. Sasa hilo ni tatizo ambalo tulilonalo. Lakini sasa wakati wale watu wameshatengenezwa, mioyo yao imeshaondolewa yale makorokoro, Bwana wa utukufu ameshaingia, utaanza kuona kwamba wao wenyewe wakiona mtu anatenda dhambi nje, wao watamkemea. Utaanza kusikia uchungu, kwa nini unafanya hivi? Lakini mwanzoni ulikuwa huwezi kusikia uchungu anapotenda dhambi, unamhesabu ni mataifa. Lakini kanisani kukitangazwa kwamba tukafanya uinjilisti, mtaenda kama grupu, ndani hamna huruma, ndani hamna chochote, wala usikii passion yoyote kwa ajili ya watu wenye dhambi. Kwa hiyo unaenda tu kuwaambia kwa sababu tulitumwa, ama unaenda kuwaambia kwa sababu tuna operation, watu waje kanisani. Alafu sasa ndio tunajikuta kabisa kwamba watu tunao, lakini Yesu hawana. Watu tunao, lakini Yesu hawana. Kwa sababu pamoja na kwamba wanakuwa wako kanisani sasa, wamekuja wengi, wamejaa kanisani, bado wanamtafuta Yesu.